Umeshawahi kusikia mtu anakwambia kwamba yule ni mtumishi wa Mungu kabisa kwa sababu hata anapoomba anaomba katika jina la Yesu? Umeshawahi kusikia maneno? Na Wakristo wengi katika hii dunia watakwenda kupotezwa na kudanganywa na manabii wa uongo kwa sababu hiyo. Kwa sababu wewe katika mawazo yako na katika akili yako unafikiria kwamba wahubiri wa uongo, manabii wa uongo, Makristo wa uongo, mitume wa uongo na kadhalika na kadhalika, watakapokuja kwako watatumia jina jingine. Lakini ukisoma katika Biblia kuna kitu ambacho Mungu anazungumza. Nataka nisome maneno ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliyazungumza ili utokane na huo ujinga wa kudhania ya kwamba kila anayetumia jina la Yesu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu nina hakika nitakusaidia ili usiingie kwenye kundi la kudanganywa na watumishi wa uongo. Nasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 24 mstari wa 24 na mstari wa 25. Yesu anazungumza, anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Mstari wa 25, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Maneno haya kwamba tazama nimekwisha kuwaonya mbele, maanake ni kwamba tazama nimekwisha kuwaambieni in advance, nimeshawapeni taarifa mapema. Narudia tena ule mstari, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kufanya nini? Kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yaani wanatoa ishara na maajabu wakiwa na ajenda ya kukupoteza wewe. Wewe shida ulionayo ni kwamba kila pakitokea ishara na maajabu unadhania kwamba ni Mungu, na hasa inapotokea ishara zile zimetokea baada ya kutamkwa jina la Bwana. Sasa tuangalie maneno ya Yesu Kristo. Hapa anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, nimekwisha kuwapeni taarifa mapema, nimekwisha kuwashtueni mapema. I have already told you in advance. Nimeshawapeni sign, nimeshawapeni dalili za kutambua. Sasa nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Tuiangalie maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akizungumza habari hiyo hiyo kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 ule mstari pale, ule mstari wa 22. Anasema, wengi wataniambia siku ile. Sikia maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Unaona? Wanamwambia Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako wewe Yesu? Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba walikuwa wanatoa unabii kwa jina la Yesu. Wanatumia jina la Yesu kutoa unabii. Sikia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Yaani walikuwa wanatoa pepo, wanakemea pepo, yaani pepo toka katika jina la Yesu, na pepo inatoka. Wanafanya miujiza katika jina la Yesu na miujiza inatokea. Anasemaje Yesu hapa? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa pointi ya kwanza ni hivi. Kama tukijua, yani leo hii tukajua kama vile ambavyo Yesu anavyojua, maana yake ni kwamba kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu, manabii, mitume, maaskofu, wachungaji na kadhalika na kadhalika, ambao leo hii tungewakataa leo hii hii. Yani kama tukijua kama vile Yesu ambavyo anajua. Kwa sababu Yesu hapa anasema watakuja watu na kusema tulifanya unabii kwa jina lako. Kwa hiyo walitumia jina la Yesu. Wewe ambapo ukiona mtu ametamka jina la Yesu umeshajua ni mtumishi wa Mungu tu. Yesu ukisoma kitabu cha Mathayo hii sura ya 7 ukaisome yote, alisema hivi, mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda. Ndicho kitawafanyeni mjue kwamba hawa ni wa ukweli au si wa ukweli. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ukiona mti unasikia una matunda ya maembe, hata kama majani yake ni ya mchungwa, elewa ule mtunda ni mwembe. Kwa sababu unautambua mti kwa matunda.
Yesu anasema mtawatambua kwa matunda, mtawatambua kwa matunda, sio vitu vingine hivi. Sasa nikusaidie hapa kwa sababu inawezekana bado hujanielewa. Baadhi ya matunda ambayo nimefundisha kidogo katika klipu zangu za nyuma, nimesema hivi, moja ya tabia ya kuweza kutambua huyu ni mtumishi wa uongo, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni nani nani hii na nani nani hii, ni kwamba wana tabia ya kutaka kujiinua wao wenyewe mbele zako. Nikusaidie hapo, nikuonyeshe jinsi ambavyo Yesu alifanya. Yesu ambaye ndiye mtume, unasikia, ni mtume wa maungamo yetu. Yeye ni kuhani wa maungamo yetu na ni mtume na kuhani wa maungamo yetu. Yesu ni mtume, na nikwambia kwamba huduma zote tano, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, zote zilikuwa ndani ya mtu mmoja anaitwa Yesu. Alafu baadaye Yesu kabla ya kupaa, alipopaa akazigawa kwa wengine. Huyu akampa hiki, huyu akampa hiki na hiki na hiki na hiki. Zote zilikuwa ndani ya mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtume wa kweli ambaye anasema yeye ni mtume, nabii, mtumishi wa Mungu wa kweli, then angalia Yesu alivyokuwa. Na nikasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa duniani alikuwa na tabia mbili. Alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mtii. Alinyenyekea mno, akatwaa namna ya wanadamu, alafu akatii, naam, hata mauti ya msalaba. Vitu viwili hivyo, unyenyekevu na utii ulikuwa ndani yake. Na sio hivyo tu, Yesu Kristo, Biblia inafundisha wazi ya kwamba alikuwa na kazi moja hapa duniani. Anasema hakuja kufanya mapenzi yake mwenyewe isipokuwa mapenzi ya Baba aliyemtuma. Na kwa hiyo kila wakati Yesu Kristo alipokuwa anaongea na sisi wanadamu, alikuwa anatueleza habari za Mungu. Na kwa kila wakati alikuwa anatuvuta sisi tumwangalie Mungu. Alikuwa hatuvuti tumwangalie yeye, isipokuwa alikuwa anatuvuta tumwangalie Baba wa mbinguni. Kwa sababu Yesu alikuja kufanya mapenzi ya Baba. Na kwa hiyo Yesu siku zote aliona raha mno kuona kwamba Baba anatukuzwa katika maisha yetu. Na hiyo ndio sura ya kwanza ya kujua mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo Yesu Kristo ndicho ambacho alifanya. Siku zote alimuinua Baba. Mtumishi wa Mungu Paulo anakuja, anasema hivi, kitu ambacho anakitamani sana yeye, anasema kwamba mambo yake yote ya dunia hii aliyaona kwamba hayana thamani, akayahesabu kama mavi kwa sababu ya uzuri usiokuwa na kifani wa kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu Paulo ambaye ni mtume kwa mataifa, ni kwamba alipokuja hapa duniani, kile ambacho alikuwa anafanya baada ya kuwa ameshaokolewa, alikuwa anawaambia watu kwa habari ya uzuri wa Yesu Kristo kila wakati, all the time. Paulo mtume alimtukuza Yesu, alimuinua Yesu katika maisha ya watu. Nimekuambia kwamba manabii wa uongo, mitume wa uongo na watumishi wa uongo wote wanachofanya kila wakati ni kwamba wanataka kujiinua wao. Wanaongea na wewe alafu wanakuvuta wewe, wanakuvuta kwa wao wenyewe. Hawakuelekezi kwa Kristo. Ndicho ambacho wanafanya. Na kwa hiyo hata wakifanya miujiza, unasikia ni kwa sababu wanataka wajimwambafai wao wenyewe. Na ukweli wenyewe miujiza mingi wanaofanya sio miujiza ya kweli, ni miujiza ya ibilisi. Nielezee kidogo. Nataka ufahamu, unaelewa vizuri. Nikazie hiyo pointi. Mtumishi wa Mungu wa kweli, awe mtume, awe nabii, awe mwinjilisti, awe mchungaji, awe mwalimu, awe askofu, awe mwenyekiti, superintendent, haijalishi title anayotumia, siku zote kile ambacho atafanya ni kwamba anapokuwa na wewe anakuelekeza kwa Kristo siku zote. Yaani yeye anajitoa, anamweka Kristo hapo mbele, wewe umuone Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Hakuna mwingine. Watumishi wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo huwa wanajiweka wao katikati. Yaani kama vile mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mtume au ni nabii. Ndicho wanachofanya. Na haya ndio najaribu kufundisha ili uweze kufahamu. Vinginevyo unakwenda kudanganyika. Kwa hiyo iko hivi. Biblia inasema nao wakatoka wakaenda kote kote wakilihubiri neno, Bwana akilithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Nao wakatoka wakaenda kote kote wakilihubiri neno. Sasa lazima ufahamu kitu kimoja ambacho watu wengi hawafahamu. Kwa sababu wakati mwingine unakuta mara nyingi katika makanisa yamekuwa ni makelele tu.
Ule ufundishaji wa kumfanya mtu aweze kufikia katika hatua ya kujitegemea mwenyewe katika imani yake inakuwa hiyo haipo. Isipokuwa watu wanatengenezwa wawe tegemezi kwa watumishi wa Mungu kwa sababu ya interest za watumishi wa Mungu. Unasikia vizuri? Iko hivi, katika ulimwengu wa roho kuna wawili wakubwa. Kwanza mkubwa kuliko wote ni Mungu, halafu kuna yule anayeigiza anaitwa Shetani. Na hao wote wawili wana tabia moja. Tabia moja, wana tabia ya kulithibitisha neno lao. Na ndio sababu ukienda kwa Shetani atakwambia ua mtoto wako ufanikiwe. Ukiua mtoto utashangaa unaanza kupata mali. Kwa sababu gani? Shetani ana tabia ya kuthibitisha neno la kwake. Na ndio sababu ufahamu kila wakati ukumbuke haya maneno. Si kwamba panapotokea muujiza manake ni Mungu. No. Unaweza kabisa ukaomba katika jina la Yesu, lakini kama utangulizi wa kila ambacho ulikizungumza kinaendana kinyume na kila ambacho Mungu amesema, muujiza ule ukitokea ni kwa sababu adui ameuruhusu ili kudanganya. Narudia hiyo statement tena. Wako wawili, Mungu mkuu kuliko wote, mwigizaji Shetani. Na wote wana tabia ya kuliangalia neno lao na kulitimiza. Na ndio sababu ukifanya kila ambacho shetani anataka, ukavua nguo, ukafanya matambiko, anaweza kukupa kile ambacho amekuahidia, kwa sababu naye ana jinsi ya kufanya katika ulimwengu wa giza kusababisha matokeo ambayo mbele ya safari yanakuwa na machungu, maumivu, mateso na gharama kubwa, hata kama ni mafanikio. Maandiko yanasema ya kwamba baraka za Mungu hutajirisha, naye hachanganyi huzuni nazo. Mungu anapokubariki hakuna huzuni, lakini shetani akikubariki panakuwa na huzuni na machungu ya kila aina. Na kwa hiyo wote hawa wawili wana tabia ya kuliangalia neno lao wapate kuitimiza. Na kwa hiyo ukifanya anachotaka shetani, atakupa unachokitaka. Shida ni kwamba panapotokea miujiza unadhania kwamba ni Mungu tu. Magonjwa, maradhi, nasikia na vurugu za kila aina, asili yake ni kwa shetani. Shetani ndiye aliyeleta magonjwa, unasikia, na kuwatesa watu. Ndio maandiko yanasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda huku na huko akitenda kazi njema. Sikia pointi inafuatia, na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Maana ni kwamba anayeonea ni Ibilisi. Kwa hiyo adui ndiye anayeweka ugonjwa kwa mtu. Kwa hiyo kama adui anaweza kuweka ugonjwa kwa mtu, adui anaweza kautoa kwa muda kwa makusudi yake. Wewe ukaona mtu amepona, kiwete ametembea, ukafikiri ni Mungu. Kumbe adui ameutoa kwa muda ili akudanganye. Unajuaje muujiza huu ni wa Mungu? Ni pale ambapo kilichozungumzwa kinamtukuza Mungu, kilichozungumzwa kinamtukuza Kristo. Lakini leo kuna watu ambao wanajitukuza wao wenyewe. Hapo Mungu hayupo, ni mtu tu huyu, na interest yake ni kwamba akuvute wewe uwe wa kwake. Hatujaitwa kuwa wa mtu, tumeitwa kuwa wa Kristo Yesu mwenyewe. Glory be to God. Ufahamu hivyo ya kwamba hakuna mtu aliyekwenda msalabani kwa ajili yako isipokuwa ni mmoja tu, anaitwa mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona ile hali ya kuwa sawa na Mungu ni kitu ambacho anastahili kushikamana nacho, bali alitwaa namna ya mwanadamu, unasikia, hata akaenda katika mauti na mauti ya msalaba. Na kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia lile jina lipitalo majina yote, na kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wa uongo wote wanataka wewe waone wao ndio wao, watukuze wao. Huu ni wakati wa kumtukuza mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unajuaje kwamba haya maajabu na ishara ni ya uongo? Ni pale ambapo huyo mhubiri hamtukuzi Kristo. Jaribu kuangalia kwenye kinywa cha huyo mtumishi, nani anatukuzwa sana? Ukikuta anajiinua yeye mwenyewe, then kuna tatizo. Watumishi wa Mungu wa kweli Wanamtukuza Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yao, nisikie pointi yangu ya mwisho, ndani yao yuko Roho Mtakatifu. Na Yesu akasema hivi, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja hatanena kwa habari ya mambo yake mwenyewe, bali atanitukuza mimi. Ya Roho Mtakatifu akija ana kazi moja ya kumtukuza Kristo, ya kumtukuza Kristo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wa kweli akiwa na Roho Mtakatifu wa kweli, kinywa chake kitamtukuza Kristo, kitamtukuza Kristo. Lakini ukikuta mtumishi anajitukuza mwenyewe, elewa ya kwamba huyo Roho Mtakatifu si wa kweli. Katika klipu inayofuatia nitakuonyesha mambo matatu ya msingi mno ya kuwajua manabii na mitume na watumishi wa uongo. Kwa hii toshe, tambua ya kwamba mtumishi wa Mungu wa kweli ana kazi moja, na kazi hiyo ni kumtukuza Kristo. Mwenyezi Mungu mbariki anayetazama na kusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Amina tena amina. Naitwa Bishop Mpemba. Niandikie kama unabarikiwa. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com.